Wakati Tanzania ikiwa inazidi kutimua mbio kuelekea mwaka wa uchaguzi 2020, haina kificho kwamba kuna kuwaga na vioja vingi sana, tambo za wanasiasa, bila kusahau mapenzi ya wananchi kwa wagombea wao. Katika kila uchaguzi hakukosi kuwa na kasoro fulani fulani zinazotokana na sababu tofauti ambazo huonekana kwa mgombea au chama husika. Linapofika kwenye swala la urais, watu hupekua kila aina ya kasoro ya mgombea pinzani ili kuhakikisha anaukosa urais. Na hapa siongelei Tanzania tu pekee, hii ni dunia nzima. Wagombea hupitia katika mchujo na tathmini kubwa sana kutoka kwa wananchi na wapinzani wao. Nadhani ushawahi kumsikia John F. Kennedy. Ndiyo, yule aliyekuwa rais wa Marekani kisha akauawa kwa kupiga risasi mchana kweupe. Kama humjui, basi huyu alikuwa ni rais wa 35 wa Marekani na aliongoza kwa kipindi cha miaka 2 tu na miezi 10 katika jumba la White House kama rais, kisha akapigwa risasi ya kichwa na kufariki akiwa na miaka 46 tu. Licha ya kuvuma sana kwa habari hii ya kuuawa kwake, JF Kennedy alikuwa ni mwanasiasa aliyependwa sana kutokana na sera zake, na baada ya kuwa mwakilishi, yaani mbunge wa jimbo la Massachusetts kwa miaka 6 na kuwa seneta kwa miaka 8, Kennedy aliamua kupiga hatua na kugombea urais kupitia chama cha Democrat katika mwaka wa uchaguzi 1960. Licha ya sera zake nzuri kwa jamii, Kennedy alikumbwa na hoja nzito sana ya wakati huo ambayo asingekaa vizuri ingeweza kumkosesha uraisi huku akishuhudia. Kennedy alikuwa ni Mkatoliki na hii ilikuwa ni kizuizi kikubwa sana kwake kama mgombea, kwani kwa wakati huo Wakatoliki walikuwa hawaaminiki katika masuala ya uongozi, kwani ilidaiwa walishindwa kutenganishwa masuala ya uongozi wa nchi na masuala ya kanisa Katoliki. Hivyo sera nyingi walizozitunga zililenga kuwapendezesha Wakatoliki na Papa aliyeko kule Vatican. Siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1960, ikiwa ni miezi 2 tu imebakia kwa Wamarekani waweze kuamua nani awe rais wa Marekani kupitia zoezi la kupiga kura, JF Kennedy alikuwa jimboni Texas akitoa hotuba katika kusanyiko la jijini Houston. Na huu haukuwa mkutano wa kampeni wa kawaida, kwani Kennedy alikuwa amesimama juu ya ardhi ambayo idadi kubwa ya watu walikuwa hawataki kusikia kitu kinachoitwa mwanasiasa Mkatoliki. Na wakati huo katika historia ya Marekani, Kennedy alikuwa ndiye mgombea wa urais wa pili ambaye ni Mkatoliki. Wa kwanza alikuwa ni Bwana Al Smith ambaye alijaribu kugombea urais mwaka 1928 na akashindwa kwa kuwa tu alikuwa ni Mkatoliki, na hivyo nafasi ya urais ikachukuliwa na mpinzani wake Bwana Herbert Hoover. Hivyo swala la kuwa Mkatoliki halikuwa jepesi kabisa kwa Bwana JF Kennedy, na alilifahamu hilo, kwani kuna baadhi ya majimbo alikuwa tayari kashaanza kukosa kura za maoni kwa kuwa alikuwa Mkatoliki. Kupitia kitabu chake cha Abortion, Religious Freedom and Catholic Politics, yaani kutoa mimba, uhuru wa kidini na siasa za Kikatoliki, Bwana James Hitchcock aliandika, kuna sababu za kizamani kuhusu kupinga Ukatoliki na zimegawanyika katika makundi mawili. Moja ya kizamani ni ya kuwa Papa ni mpinga Kristo na kanisa Katoliki ni mwanamke kahaba katika Biblia. Na kwa upande mwingine aliandika, sababu za kupinga Ukatoliki ni kutokana na mafundisho yake ya uzazi wa mpango ambayo sio mazuri kwa jamii. Kama hiyo haitoshi, mwandishi mwingine wa kitabu cha A Catholic in White House, Religion, Politics and JF Kennedy's Presidential Campaign, yaani Mkatoliki ndani ya Jumba Jeupe, Dini, Siasa na Kampeni za Urais za John Kennedy, aitwaye Thomas Keaty aliandika, kulikuwa na upande wenye nguvu katika chama cha Democrat uliokuwa unadhani kwamba Wakatoliki wasiaminiwe katika masuala ya kanisa na nchi, iwe katika misaada inayoenda katika shule za Kikatoliki ambayo Wakatoliki wanaisapoti au masuala ya ndoa na Ukatoliki, ukazingatia talaka haziruhusiwi. Na ukizingatia kuwa Bwana Kennedy alikuwa akitoa support ya misaada ya serikali iendayo katika shule za parokia za Kikatoliki, mwandishi Thomas Keaty aliandika, hii ilikuwa nzuri kwa siasa za chini na kwa jamii yake ya Wakatoliki wa Kiirish huko Boston, ambao waliamini sio fair kulipa kodi ziende kwenye shule za serikali na pia watoe ada kwenye shule za Kikatoliki. Kennedy wakati huo alipokea mamia ya barua kutoka kwa wapiga kura wa Democrat, ambacho ndiyo chama alichokuwa mgombea wake, wakidai kuwa wanapenda sera zake na wanapenda awe rais, lakini hawataweza kumpigia kura kwa kuwa yeye ni Mkatoliki. Na kama nilivyokueleza kwamba hii haikuanza kwa JF Kennedy tu, ilianza tangu miaka 1920, na ilipofika miaka 1950 wanasiasa wengi waliokuwa Wakatoliki walikuwa hawaaminiki katika jamii za watu wasio Wakatoliki. Katika kitabu chake Bwana Sean Casey kiitwacho The Making of Catholic President, yaani kutengenezwa kwa rais Mkatoliki, alidai kuwa wagombea wa Kikatoliki walikuwa wakishutumiwa kwa kuwatumikia mabwana wawili, yaani Marekani na Vatican kama Waroma. Na katika kitabu hicho aliandika maneno yafuatayo, namnukuu: Hoja ilikuwa kwamba rais ambaye ni Mkatoliki atakuwa mnyenyekevu zaidi kwa Vatican kwa sababu hatima ya roho yake katika uzima wa milele ndiko iliko. Mwisho wa kunukuu. Kama Kennedy akichaguliwa kuwa rais, ataharamisha uzazi wa mpango, atafuta misaada iliyokuwa ikisaidia nchi kuendesha uzazi wa mpango na atazika fedha za kodi ziende katika shule za kiparokia. Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa JF Kennedy, kwani upinzani aliopata si kutoka kwa vyama pinzani tu, bali mpaka kwa wanachama wa Democrat ambao ndio walitakiwa kumpigia kura. Lakini kama ujuavyo, katika siasa maneno ni silaha muhimu sana. Sentensi moja tu inaweza kukupa ushindi au kukupoteza milele. JF Kennedy aliamua kuwa muwazi kabisa kwa wananchi wa Marekani katika mkutano ule wa Houston, Texas. Na hiyo ni moja ya sehemu ambayo Kennedy aliongea maneno ambayo yalimpa utofauti yeye na mgombea wa kwanza wa urais ambaye ni Mkatoliki wa mwaka 1928 Bwana Al Smith ambaye alishindwa uchaguzi huo. Katika hotuba yake Kennedy alisema, "Ninaamini katika Marekani ambayo kanisa na nchi havichangamani.
Purity of the slave.
Marekani ambayo hakuna Mkatoliki atamwambia rais anatakiwa kuwa Mkatoliki jinsi ya kutenda, na hakuna kanisa la Kipentekosti litawaambia waumini wake wamchague nani."
I'm talking about genuine peace, the kind of peace that makes life on earth worth living, living.
Katika kauli nyingine, Kennedy alisema, "Mimi sio mgombea urais wa Katoliki, mimi ni mgombea urais wa Democrat ambaye nimetokea kuwa Mkatoliki. Mimi siongei kwa niaba ya kanisa langu katika masuala ya kijamii na wala kanisa haliongei kwa ajili yangu." Kennedy aliendelea kusema, "Jambo lolote litakalokuja mbele yangu kama rais kuhusu uzazi wa mpango, taraka, ukaguzi, kamali au jambo lolote, nitafanya maamuzi kulingana na maoni yangu, kulingana na fikra zangu zitakavyosema, kulingana na maslahi ya taifa, bila kutegemea shinikizo la kidini au maagizo, na hakuna nguvu yoyote wala vitisho vya adhabu vitaweza kusababisha niamue tofauti."
That every nation today must know, be he friend or foe, that the United States has both the will and the weapon.
Maneno haya yalikuwa mazito sana kutoka kwenye kinywa cha kijana aliyekulia katika taratibu za Kikatoliki. Kennedy alijitoa ufahamu, na hiyo haitoshi. Alipofika kwenye jimbo la West Virginia, jimbo ambalo lilikuwa na wapiga kura wengi wasioipenda Katoliki, hivyo hawakuwa tayari kumpigia kura Kennedy. Hivyo Bwana Kennedy alinunua nusu saa nzima katika kituo cha televisheni na kurusha matangazo mubashara akiwaaminisha wananchi juu ya msimamo wake wa kuisimamia katiba na kutenganisha masuala ya nchi na masuala ya kanisa.
Those children go to public school daily, cannot boast of education.
Ilionekana wazi katika macho ya Kennedy kuwa alimaanisha kile alichokisema, na baada ya matangazo ya mubashara kuisha, na moja ya wapambe wa Kennedy alianza kutembelea nyumba za watu waliokuwa wakimpinga, na mmoja wao alidai kuwa sasa yupo tayari kumpigia kura Kennedy, kwani maneno yake yamempa uelewa mpya na imani juu ya Kennedy. Katika kura zilizopigwa tarehe 8 Novemba mwaka 1960 zilimpa ushindi JF Kennedy kwa urais, japo ushindi huo ulipishana kidogo sana na mpinzani wake. Na mwezi Januari mwaka 1961, JOHN KENNEDY aliapishwa kuwa rais wa 35 wa Marekani. Kila kitu kilikuwa kikienda kwenye mstari. JF Kennedy akiwa White House, wananchi wakimhusudu rais huyu kijana na Mkatoliki wa kwanza kuingia Ikulu. Baada ya miezi 2 na miezi 10 akawa na kaziara fulani majimbo mbalimbali ya Marekani. Siku ya tarehe 22 Novemba mwaka 1963 majira ya saa 6 na nusu mchana hivi, akiwa katika msafara wake, Kennedy alikuwa akiwapungia mikono raia wake huko Dallas, Texas. Ghafla milio ya risasi ikasikika na dereva alipogeuka kumtazama mheshimiwa rais akakuta damu zimetapakaa. Fasta akakimbiza gari mpaka hospitali ya Parkland Memorial ili kuokoa maisha ya rais, lakini mdunguaji alikuwa na shabaha kali kwelikweli, kwani rais alipigwa risasi ya kichwa na ya shingo. Ilipofika saa 7 mchana, Rais Kennedy alitangazwa kufariki. Nani alimuua rais? Nini chanzo? Endelea kufuatilia Bongo Fasta ili kujua mengi.